Na Alhadi Omar walikuwa kila Jumamosi na Jumapili msikiti wa Tambaza wana darsa pale. Juma Doga yeye anatupitisha kwenye fiqh, tafsiri ya Qur'ani, Alhadi Omar na Adam Ahmad wakitupitisha kwenye fani yao. Na alhamdulillah tulikuwa marafiki sana, tulikuwa karibu kweli kweli,
Alhamdulillah.
lakini kwa hali ya afya wallahi wametangulia wote, sikumzika hata mmoja.
Allah,
Nasikitika hapa muona Masudi leo, namwambia, anasema nakuona ulivyo, mimi nimekusamehe na marehemu kakusamehe.
inshallah.
Zaidi Mburahati, kama alivyosema Sheikh Singa, kwa imelala, imelala, saa nyingine imekufa, lakini sasa hivi alhamdulillah kuna nuru mpya na mwamko. Sharifu,
Naam,
ulipokuja ukasema wewe ni mgeni hapa,
Maisha yenyewe ndio huyo.
huyu ndio Bwana Maisha. Ulisema wewe umgeni,
ndio,
lakini hapana, kwenye viwanja vya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, mtu kama wewe hapana, huwezi kuwa mgeni.
ndio, inshallah,
Wewe najua viwanja hivi, wajua jinsi ya kuvipita na jinsi ya kuvitumia vizuri. Wageni ni wale ambao si watu wa aina yako. Nilikuwa kwenye dua ya Bwana Maish pale,
ndio.
ndio mara ya kwanza kuona na wewe close range mubashara,
Juzi siku ile ya Idi.
juzi ile siku ya Idi,
Allah,
ukasema ufanyiwe mpango uje uanzishe darsa.
ndio.
Naliombea Mungu hilo, ukija ukianzisha darsa na mimi nitajikongoja niwe mwanafunzi wako.
Sisi tusome kwenu hapa.
Hapana. Na inshallah hawa ambao wapenda kusoma na kujua, inshallah wataliunga mkono darasa hilo,
Amin, inshallah,
na pasiwepo na mtu ambaye atatia kinyongo,
inshallah,
yende mambo kama yanavyotakiwa.
amin, inshallah.
Vijana, mimi nawashukuru sana kwa kuitwa na mkaitika kama hivi. Kuna siku moja Sheikh Singa kama angekuwepo angetia ushahidi maulidi ya Kisumu hapa,
Naam,
tukazungumza hizi habari za bid'a, kwamba wenzetu wanasema maulidi ni bid'a, lakini sisi tunawauliza mbona mwafanya kitu ambacho nacho ni bid'a lakini hamkisemi? Kuna tahfidhi Qur'an, mashindano ya Qur'an, watu wakashindana, musabaka, mazawadi akapewa, akatolewa. Haikuwepo wakati wa Mtume. Mbona mwafanya nyinyi leo? Nyinyi mnaifanya kwa sababu hiyo ni kheri, na hii maulidi pia ni kheri vile vile.
naam,
Nikatoa rai,
Naam.
ikiwa Qur'ani yatukuzwa na inapaswa itukuzwe na watu wakashindana katika kuitukuza Qur'ani, mbona huyu aliyeshushiwa Qur'ani akitukuzwa inakuja kauli hizi za bid'a? Sasa hizi tusikubali, tusiendeleze haya maulid na kumsifu Mtume, na hizi kasaid na anashid za kumsifu Mtume ziratibiwe, pawepo namna nayo ya kushindanishwa. Watu waimba kasida, watu waimba anashid za kumsifu Mtume. Huyu anamsifuje Mtume, huyu anamwelezaje Mtume katika kasida.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sharifu liratibiwe hili, lipangwe, lifanyiwe namna, lifanyiwe mkutano kama ule wa mashindano ya Qur'ani. Huku tuitukuze Qur'ani kwa kushindana katika tahfidhi Qur'ani, na huku pia tuandae mazingira ambayo itakuwa ni mazingira ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi. Tutakuwa tumekamilisha, na hiyo bidaa pia itakuwa tutaifuta inshallah. Mwenyezi Mungu awawezeshe nyinyi. Mimi naona kama ndio nishafika mwisho. Inshallah Mwenyezi Mungu aniishilize vizuri, ili nifike mahala pazuri, nifikie huko walikotangulia wenzangu, na nyinyi mtakaobaki mbaki salama inshallah, ili muendeleze jambo hili la kheri, mpate kinachohitajika. Na sisi sote tunahitaji mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.